Media, lakini sio sisi wenyewe. Nafahamu kwamba hatuwezi tukafanya mambo kama nchi ni ya kwetu, lazima tunafanya mambo yote chini ya wizara husika. Kwa hiyo pia tuko na watajitambulisha, nisitoe uhondo mkubwa, maana kila mmoja ana staili yake ya kujitambulisha vizuri, lakini media zote ziko hapa kwa ajili ya jamii kuweza kufahamu nini kinaendelea. Na hii yote mnafahamu, tunatoa dhana potofu na tetesi kwamba haya mashindano ni ya kihuni na wazazi wanakuwa wana wasiwasi, hiyo kempu wanayoenda itakuwaje huko, wengine si watarudi na ujauzito. Umeona? Lakini hayo sio. Kwa hiyo mimi sio msemaji mkuu sana, niweze kuwakaribisha wenzangu basi tuweze kuendelea.
Nadhani mnanifahamu, naitwa Mary Emmanuel Mole, ni mkurugenzi wa Kismart Media Company na mwandaji mkuu wa tamasha hili la Miss and Mr College University. Lakini tunaelekea kwenye East Africa. Hapo utaongeza East Africa with tourism kama vile awali tumesema. Lakini siko peke yangu, niko kama vile mwenyekiti amesema, tuko na komiti wote hapa na tuko na waandishi wa habari. Tumewalika kwa sababu ya kusema kwamba leo ndo siku ya kuwapokea ili basi tuendelee kuwepo kwenye kambi na kufanya activity mbalimbali za kijamii. Na pia uzuri sponsor wetu amekuwa bega na bega kila mahali wapo na sisi. Tunaye Umeme Company na tunaye Pepsi, pia tunaye UK Challenge ambaye ni watu ambao wametushika mkono for the beginning mpaka sasa hivi. Lakini kikubwa tunataka leo tuambie ni nini maana ya Miss and Mr College and University kwa kanda ya kaskazini. Kwa sababu most of people wanafikiri kwamba ni kanda ya kaskazini tu, lakini ni taifa nzima tutazunguka na kuelekea kwenye hizo nchi tano. Kwa hiyo karibuni sana, na niko hapa mbele yenu na kiongozi wa serikali ambaye nitamkaribisha ili basi aweze kutufungulia. Asante, karibu.
Ya, mimi kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha, Dr. Pima ambaye amenituma hapa. Lakini pamoja kuwa niko hapa kuna viongozi wetu wanaotoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA ambao ni wasimamizi wakuu wa sanaa Tanzania. Na tunawakilishi kutoka kanda kaskazini, wametoka makao makuu wako hapa. Bosi kidogo sauti yake sio nzuri lakini mumtambue ni bosi wetu kutoka BASATA, ni binti mwenzenu kama nyinyi. Na kuna bosi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Bado sijasikia. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nafikiri kwa wengi ambao mtafahamu, mwakilishi wa serikali anafahamu machifu of protocol, wakuu wa itifaki hawazungumzagi sana.
Yeah.
Sisi zaidi ni vitendo. Kwa hiyo moja, ningependa kusisitiza kama mwakilishi wa serikali alivyosema, nidhamu ni jambo ambalo tutalishikilia kwa kiwango cha juu. Lakini pili, tungependa kusisitiza kama mwenyekiti alivyosema, ni vema tukiwa kama vijana basi akili zetu, mioyo yetu, si ndio, ilenge kwenye kujifunza ili tuweze kufaidika na kile ambacho mkurugenzi wa Kismart amekiandaa, kwa sababu ni kikubwa sana na nafikiri mtakiona. Tunashukuru sana kwa kweli serikali kutu.